Tunafahamu kwamba kuelekea huku mwishoni mwa Ligi Kuu Tanzania Bara na kukiwa ligi mbalimbali zinamalizika, baadhi ya vilabu vinaendelea kujijenga haswa kuwahitaji wachezaji wenye ubora wa hali ya juu. Vipo vilabu ambavyo vimekuwa vikipoteza wale wachezaji ambao wanakuwa ni muhimu kutokana na vilabu vingine kutangaza dau kubwa zaidi. Na ndio maana usije kushangaa baadhi ya vilabu vikapoteza baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu. Sasa kunako klabu ya Yanga, ofa zimeanza kwa mshambuliaji Fiston Kalala Mayele ambaye kwenye upande wa kombe la shirikisho amekiwasha kweli kweli. Ni timu gani ambazo zimepeleka ofa utakwenda kuzifahamu hapa, pamoja na fedha ambazo kwa upande wa klabu ya Yanga itakuwa ni ngumu kwa upande wao kuweza kukataa ofa hiyo. Lakini kabla sija kupatia taarifa hii kiundani zaidi, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito JR. Karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani zaidi. Jumla ya ofa 4 zipo mezani mwa Yanga kutoka klabu kubwa barani Afrika zikimhitaji mshambuliaji wa timu hiyo Mkongoman Fiston Kalala Mayele katika msimu ujao. Mkongomani huyo hivi sasa gumzo barani Afrika kutokana na kiwango bora ambacho amekionyesha katika ligi kuu bara na kombe la shirikisho barani Afrika. Mshambuliaji huyo ni kinara mabao katika kombe la shirikisho akifunga mabao 6 akiwa sawa na striker wa Marumo Gallants ya pale Afrika Kusini Ranga Chivaviro. Taarifa ambazo tumeweza kuzipata ni kwamba Jumamosi hii klabu ya RS Berkane, Raja Casablanca zote za pale nchini Morocco na Orlando ya pale nchini Afrika Kusini ndio zipo katika vita ya kuwania saini ya mshambuliaji huyo. Lakini pia mtoa taarifa alisema kwamba hizo zote ofa ambazo zimeletwa ndani ya klabu ya Yanga zina ushawishi kutokana na dau la usajili ambalo wametajiwa, ambalo ni siri kwa sasa. Aliongeza kuwa uongozi wa timu hiyo umepanga kufanya kikao mwishoni mwa msimu huu kwa ajili ya kupitia ofa hizo ambazo kama wakivutiwa nazo basi watamwachia nyota huyo. Mpaka sasa uongozi wetu umepokea ofa zaidi ya 3 kubwa kutoka klabu mbalimbali hasa za Afrika ya Kusini na Morocco ambazo zote zinataka kuwashawishi klabu ya Yanga kumwachia Mayele. Klabu hizo zote zinamtaka kwa ajili ya msimu ujao, hivyo uongozi umepanga kufanya kikao mwishoni mwa msimu kwa ajili ya kujadili ofa hizo, kuona ipi yenye ushawishi, na kama watakosa basi Mayele ataendelea kusalia ndani ya klabu ya Yanga. Lakini upo uwezekano mkubwa wa uongozi kugomea mipango hiyo ya kumwachia Mayele, kwani bado anahitajika kuwepo kwa ajili ya michuano ya kimataifa kwa msimu ujao. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said hivi karibuni alizungumza mipango ya usajili kwa kusema, kama uongozi tuna mipango ya kuisuka timu itakayokuwa imara na tishio Afrika, hivyo hatutakuwa tayari kumwachia mchezaji yoyote kuondoka ambaye yupo katika mipango ya kocha wetu Nasreddine Nabi. Zipo ofa kadhaa za wachezaji wetu kuhitajika na klabu mbalimbali kutokana na uwezo wa juu ambao ameuonyesha Mayele kwa msimu huu. Thamani yake inatajwa kufikia shilingi bilioni 2, ambapo fedha hizo Yanga wamepanga kusajili pia mastreka wengine kama ambavyo amekuwa akihusishwa na Ranga Chivaviro wa Marumo Gallants ya pale Afrika Kusini. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Kwa hiyo tusubiri tu tuone vipi ambavyo Yanga watazikwepa ofa ambazo zinaonekana kabisa kuendelea kuwashawishi, licha ya viongozi wanakuambia kwamba hawatomwachia mchezaji ambaye anahitajika na kocha Nasreddine Nabi. Lakini kwa upande wako mdau wa Swahili Media, Yanga kutokana na ofa ambazo zimeendelea kuwateremkia, wakubali tu kumwachia Mayele na watafute mshambuliaji mwingine ama waendelee kusalia naye? Toa maoni yako nami nitapitia. Shukran.